Shirika la Viwango Tanzania TBS. Napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Shirika la Viwango Tanzania kwa A, kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya maombi ya alama ya ubora, yani TBS Mark. B, kufuta tozo ya nembo ya ubora TBS Mark Guarantee ya asilimia 15 ya tozo ya gharama za mwanzo za ukaguzi wa ubora, yani transport costs and overhead fees. C, kufuta tozo ya dhamana ya cheti cha kutumia nembo ya ubora, yani TBS Mark License. Tozo hii hutozwa kwa kiwango cha asilimia 50 ya gharama ya usafirishaji na upimaji wa sampuli kutoka sokoni na viwandani. D, ni kufuta tozo ya shilingi 50,000 ya ununuzi wa fomu ya maombi ya bidhaa zinazotoka nje kwa bidhaa zote. E, kufuta tozo ya gharama ya ugenzi, yani calibration of equipment based on industrial metrology. Tozo hii hutozwa kulingana na umbali wa sehemu. Kwa mfano, Dar es Salaam hadi chini ya umbali wa kilomita 5 kutoka TBS ni shilingi 10,000. Umbali wa kati ya kilomita 5 hadi 7 kutoka TBS ni shilingi 50,000 na umbali wa zaidi ya kilomita 7 kutoka TBS ni shilingi 100,000. Kwa hizi zote zinafutwa. F ni kutoza tozo ya asilimia 0.2 ya gharama ya mzigo na usafirishaji ya udhibiti wa vipodozi, vifaa tiba ikiwa ni pamoja na mipira ya kiume, mabomba ya sindano, syringes, glove, pamba na bandage. Kwa hiyo tozo hii nayo inafutwa. Lengo la hatua hii ni kupunguza mzigo kwa wafanya biashara na wazalishaji, kupunguza gharama katika uendeshaji wa vifaa vya viwandani na kupunguza tozo za kero. Hatua hii inatarajiwa kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 2687.4. Aidha, napendekeza kufanya marekebisho ya sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwenye eneo la usimamizi wa viwango ambao unajumuisha ubora na usalama wa chakula na vipodozi ili Shirika la Viwango Tanzania TBS liendelee kusimamia eneo la chakula na vipodozi kwa ujumla kama ilivyokuwa tangu mwaka 1975. Hivyo basi, Shirika la Viwango litachukua jukumu la kuunganisha utaratibu wa usajili wa majengo, yani premises registration, usajili wa bidhaa product registration, udhibiti wa bidhaa certification na udhibiti wa bidhaa kutoka nje, yani import inspection kwa ujumla. Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA itaendelea kusimamia madawa, vifaa tiba na vitendanishi ili kuongeza ufanisi katika eneo hili.